Info Channel. Subscribe now.
Na dakika kadhaa na Mwarabu Fighter. Tumekutana hapa Dodoma hapa Mwarabu. Utamaduni ama utaratibu wa kusafiri kwenda mikoa sehemu tofauti tofauti inatokea mpaka kuwe na kazi ama inategemea siku na moto bwana, mimi naamua kwenda zangu Morogoro Mikumi kuenjoy?
Hii ni kawaida yetu sisi ambao tunafanya kazi hizi, mara nyingi huwa tunasafiri mara kwa mara, lakini kilichotuleta hasa Dodoma ni uzinduzi wa kampeni ya kwa hiyo tupo hapa Dodoma kwa swala hilo.
Kila mtu ana sababu yake. Msanii yule wa kuimba amekuja kwa ajili ya kutoa burudani pale kwa kampeni. Mwarabu Fighter na wenzako ma bodybuilder mmekuja kufanya nini?
Sisi ni vijana wazalendo na vile vile ni makada ya CCM. Kwa hiyo tumeona hili limetugusa sana kutokana na mheshimiwa, spidi yake, kazi zake zinafahamika, hamna Mtanzania asilielewa hili, na baadhi ya watu wa nchi za nje wanamsifia rais wetu jinsi anavyofanya. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wazalendo hatuwezi kuona hili linapita tu kwetu. Mimi nikiwa kama Mwarabu nipo na kundi kubwa sana la mabouncer na shughuli zetu sana ni ulinzi, lakini nikafanya ubunifu kuhamasisha. Kwa hiyo nimekuja huku kwa lengo la kuhamasisha, sio huku tu, hata Dar es Salaam tulikuwepo, uwanja wa Taifa. Baada ya hapo kuona kampeni rasmi zinafunguliwa Dodoma, nimekuja na kundi langu, nipo na timu yangu ya watu 9 ambao nimekuja nao Dodoma, lakini lengo sio kuishia Dodoma tu. Tumefanya ufunguzi wa kampeni Dodoma, lakini tunataka tuzunguke nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha watu jinsi mzee anavyofanya, na kama ulivyoona wale vijana wangu mabouncer walipigwa, walichorwa vizuri sana na mipango ya kuhamasisha vizuri. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, kuhamasisha na kuonyesha jinsi gani mzee wetu, rais wetu John Pombe Magufuli anavyofanya. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwenye hili safari tunayo ya kuendelea kuhamasisha, kwa sababu sisi tukiwa kama vijana wazalendo hatuwezi kuliangalia hili likapita tu.
Tubaki hapa hapo kwa kampeni. Kuna picha moja inasambaa kwa mitandao, unaonekana na Polepole pale kama mnasalimiana na kama mliongea kitu fulani hivi. Ukikutana na watu kama wale, ni kuna nini zaidi kinachoongelewa?
Polepole kama unavyojua ni mzee wetu wa CCM. Kwa hiyo anapoona wana CCM wanafanya vitu vizuri vya kujitolea kwa ajili ya chama, naye anahamasika hilo. Kwa hiyo anakopo ni karibu sana kwa kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo kama uliona hivyo, tulikuwa tunabadilishana mawazo mawili matatu, kwa sababu mimi ni mwana CCM na yeye ndio mwandamizi. Kwa hiyo ni swala tu ambalo la kawaida unapokutana na watu kama wale.
Moja kati ya watu ambao walirudisha heshima ya walinzi na kuiweka kama ajira rasmi ni Mwarabu na Mwarabu Fighter. Mmekuja Dodoma huku, labda mmeshakutana na washikaji ambao nao wanafanya kazi kama hizo zenu, na pengine labda kuna umoja wote hivi tutegemee.
Wapo wengi sana, lakini mimi nikiwa kama Mwarabu Fighter nadhani napokutana nao wananipa heshima yangu na wananieleza majambo yao binafsi, na mimi nawapa njia fulani, lakini bado kuna swala kubwa linakuja juu yetu. Ngoja tumalize swala la kampeni, lakini naamini kuna kitu kikubwa kinakuja zaidi ya hichi.
Kwa nyinyi mna jambo lenu mabonsa.
Tuna jambo letu.
Alafu bwana, kuna clip moja hivi pale uwanja wa Mkapa, Diamond wakati anapiga show pale alivamiwa pale. Sasa watu wakatafsiri vibaya mabouncer, japo sio wewe, lakini ile kwa ujumla kwamba watu wote wale bouncer 6 7, ilikuwaje mpaka mwanamke akavamia pale? Nyinyi mnakuwa ni kama show off tu ama mnalinda nini sasa ikitokea tukio kama lile?
Kwa upande wangu niseme tu ile ni mistake imetokea, lakini kiulinzi haiko vizuri zaidi, kwa sababu tayari unapokopo unamprotect mtu mmoja mnakuwa mko makini sana, lakini swala lilitokea pale mimi naona tu ni kutokana na ulinzi uliokuwa siku ile, walijisahau kwa namna moja ama nyingine mpaka ule kupenya, lakini imekuwa ni fundisho, naamini kabisa haitajirudia kwa sababu wameona kabisa ni kitu gani kilichotokea pale. Ina maana kama yule mwanadada angekuwa na kisu, ni mtu ambaye kaagizwa aje amuue Diamond, alikuwa tayari kashamuua, angempiga kisu angemuua mbele ya walinzi karibia 12. Lakini mimi naamini kabisa uzembe kama ule utajirudia tena, kwa sababu wao walikuwa tayari wao katika mazingira ambayo sio ya kumwangalia sana msanii, walijisahau katika Kamera zile na vitu vingine, lakini ni moja tu ya vitu ambavyo vinatokea kwa mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini kwenye swala la ulinzi unahitaji umakini sana. Mimi niseme tu kwa upande wa wale mabouncer, unaweza kuwapa lawama moja ama nyingine, lakini kwa ukiangalia kibinadamu ni vitu ambavyo mtu anaweza kujisahau kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuliangalia hili kwa upande mwingine. Mimi naamini tokea wale walioanza kufanya kazi na Diamond, lile swala halijawahi kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kwanza kwao na imezidi kuwajenga umakini. Kwa hiyo naamini kabisa sasa hivi wamekuwa strong, wamekuwa makini na watafanya kazi vizuri sana.
Wale mna ukaribu nao au vijana wako?
Hapana, wale ni vijana tu ambao tunawafahamiana kutokana na hizi kazi, ni watu ambao tunaheshimiana kwa pamoja. Mimi namheshimu kila mtu, lakini kwa upande wa section yetu huwa kila bouncer mimi kwangu ni ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa Tanzania nzima hii mabouncer na waona kila ninakutana naye kwangu mimi ana thamani sana. Kwa hiyo naona kuna upande ule wa kazi tu, kilichotokea hicho ni swala tu la kumwomba Mwenyezi Mungu isijirudie tena na wazidi kupambana. Maanake ilikuwa ni mara ya kwanza wamefanya kazi na Diamond muda mrefu sana, wale wana zaidi ya miaka miwili mitatu hawajawahi kutokea kitu kama kile. Kwa hiyo ilitokea kwa bahati mbaya, nadhani hata uongozi wenyewe umeona hii ni kama bahati mbaya, naona ndio maana wameona ile swala lipite, lakini wao wamezidi kujiimarisha zaidi kwa sasa.
Chekiana nao wale jamaa. Na imekuwaje ile swala imetokea nini, ukawapa pole, ukawapa moyo?
Ya, tuna magrupu yetu. Tuna magrupu yetu, tulichekiana kwenye magrupu lakini tumepeana moyo. Kwa sababu hizi ni kazi.
Kwa msala kwao. Bosi wao.
Kwa upande wa bosi wao hawezi kuongea chochote, ila sisi kama sisi huwa tunaelekezana tu. Bwana, ile ilitokea kwa namna moja ama nyingine, ni swala ambalo la kibahati mbaya, lakini inatakiwa muwe waangalifu sana na wao mlipokea vizuri, na naamini kabisa hili swala litajirudia tena.
Tupe neno moja kuelekea uchaguzi mkuu, ile siku ya kupiga kura wa Tanzania. Pengine ni nini unasisitiza zaidi?
Mimi niwasisitize tu Watanzania kwa sababu Watanzania wenyewe ni wameona. Mimi nadhani mwaka huu katika uchaguzi wa 2020 sidhani kama miaka mingine iliyopita. Kiukweli mimi nisiwe muongo, niwe ni mtu wa kuongea ukweli tu ambao unaonekana mbele ya macho ya watu. Kwa sababu miaka ya nyuma CCM ilipoteza imani kwa jamii, ila mpaka sasa kila unamuona mpaka mtoto mdogo ni mwana CCM, kwa sababu imani imekuja kubwa sana. Lakini hii yote ni mwenyekiti wetu amefanya vizuri na imani imezidi kuongezeka kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, huu uchaguzi kwanza mimi naona ni mwepesi sana. Sijaonaga uchaguzi kama huu. Kwa sababu kwamba tunaamini tu kabisa mzee bado ni siku tu ya kuapishwa. Yaani kama upinzani hamna, kwa sababu mwenyekiti kishaaminisha kila mtu na kila unamuona. Mimi nadhani jana uliona mwenyewe pale na ni uwanjani jinsi mambo yalivyokuwepo, tofauti na unavyoona kwa wengine. Kwa hiyo mimi nachodhani tu sasa hivi tusubiri tu mzee apishwe. Yaani Watanzania wote sasa hivi ni CCM. Yeah.
Shukrani.
Pamoja sana.
Gangana Info Channel, subscribe now.